إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu Al-Habibi Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika Ijumaa iliyotangulia tulianza silsila na mwongozo au mfululizo maalum wa kutaja fadhail na shamail sahaba, ubora na sifa mbalimbali za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na kwamba tunafahamu katika wiki hii kulikuwa pia na mambo muhimu ya kuyazungumza, nayo ni kuhusiana na sherehe ambazo zinazokuja mbele, lakini ala kulli hal sisi tupo katika mwendelezo wetu katika hutuba yetu ya pili inayozungumzia fadhailu sahaba, ubora wa masahaba na sifa zao kwa mujibu wa kitabu na sunna na kalamu salaf na maneno ya wanawachuoni waliotangulia waliokuwa wema. Tukaeleza ya kwamba maneno ya wanawachuoni ni mengi sana, akthar ni mengi, malia yamejaa katika vitabu vya Kiislamu. Lakini pamoja na hayo pia Allah tabarak wa taala ametaja fadhila nyingi sana kwa yule ambaye ataizingatia Qur'an na kuisoma vizuri, ataona ndani yake kuna fadhila nyingi sana zimetajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana tukasema miongoni mwa itikadi za Kiislamu ni kuitakidi ubora wa masahaba. Kama wewe ni Muislamu wa kweli unamwamini Allah tabarak wa taala, basi hili pia nalo limo, kuamini ubora wa masahaba Na sifa za masahaba, na kwamba wote masahaba wote wataingia katika pepo ya Allah azza wa jalla, pamoja na kwamba wao kama binadamu kuna mambo mbalimbali yametokea kwa wao. Kuna ambao wamefanya zinaa, kuna ambao waliotukanana, kuna ambao waliopigana, lakini kwa sababu pepo ni ya Allah na waja ni wa Allah, Allah akaahidi au akaeleza kwenye kitabu chake kwamba wao amewasamehe na kisha atawaingiza katika pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu kujadili kwamba kwa nini Abu Bakari radhiallahu ta'ala anhu kwamba inasemekana kwamba alidhulumu shamba la Fatima. Ikiwa ni kweli, japokuwa si kweli, ikiwa ni kweli kalidhulumu, basi Allah tabarak wa taala ameeleza kwenye Qur'an kwamba yeye amewasamehe wao na kisha yeye ndo ambaye atawaingiza katika pepo yake. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Sema ewe Mtume Muhammad, sema alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, wa salamun, na amani ishuke juu ya waja ambao stafa, amewachagua Allah subhanahu wa ta'ala, salamu zishuke kwa waja hao. Al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake ameeleza kwa silsila na kunukuu kwa wanawachuoni waliotangulia, anasema waqala ath-Thawri was-Suddi, amesema al-Imamu ath-Thawri na al-Imamu as-Suddi katika watafsiri wa Qur'an, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasalamun ala ibadihi alladhina istafa, na amani ishuke juu ya waja ambao Allah amewachagua. Wao wakatafsiri kwamba hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu anhum ajma'in, nao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah awaridhie wote. Wa ru'ya nahu an Ibn Abbas aidan, na imepokelewa mfano wa hivyo kutoka kwa Ibn Abbas. Watukufu wa Islam, Allah tabarak wa taala amewasifu masahaba wa Mtume Muhajirin na Ansar kwa kwamba wao ni watu wa kweli. Allah tabarak wa taala amewasifu kwenye Qur'an kwa kwamba wao ni wa kweli. Masahaba si waongo. Kwa yoyote, riwaya yoyote ikija kwa sahaba ikiwa imepokelewa kutoka kwake, basi tunatakikana tuiamini riwaya hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake waelezea masahaba, lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Allah tabarak wa taala ameeleza kuwaeleza wale ambao mufaqara miongoni mwa muhajirin au fuqara wa muhajirin ambao waliotolewa katika nyumba zao, wa amwalihim, na wakaacha mali zao, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan, wanatafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Wale ambao waliotolewa au waliotoka katika mji wa Maka wakatolewa kwa dhulma wakenda zao Madina, kule kwenda kwao ni kwa sababu wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake. Wayansuruna Allah wa rasulahu, kwa sababu ile ilikuwa ni amri, kwa hiyo wakaitekeleza. Watu wakaacha mali zao, wakaacha watoto wao, wakaacha majumba yao kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansuruna Allah wa rasulahu, na kisha wanamnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, Allah anasema hao ndio wa kweli. Hao sasa ni muhajirina wote.
Na katika muhajirin wapo kina Abu Bakar, wapo kina Umar, wote Allah tabarak wa taala amesema wao ni wa kweli. Kwa hiyo wakizungumza mambo twasema hili ni la kweli, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwasifu watu waongo alafu akasema kwamba hao ni wa kweli. La, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kitabu kitakatifu. Kisha Allah tabarak wa ta'ala anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah tabarak wa taala anasema na wale ambao waliwapa makazi wenye imani kabla ya hapo, wale ambao waliwapa makazi wale waliokuja kutoka Makka kuja Madina ambao ni maansar, waliwapa makazi wao, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale ambao wenye kuama kuwahamia wao, wala yajiduna fi sudurihim haja, huwezi kukuta katika nyoyo zao kuna hasad. Masahaba hawana husda za kuhusudiana wao kwa wao, mimma utu, kwa yale ambayo waliopewa. Huyu hamuhusudi huyu na huyu wala hamuhusudi huyu. Wayuthiruna ala anfusihim, wanapendeleana dhidi ya nafsi zao, kwa maana wale watu wa Madina wanawapendelea zaidi watu wa Maka. Mtu amekuja kutoka Maka hoe hae, hana chochote, hana mali, hana peni shilingi, amekuja kwa muhajirin. Kisha muhajirin anamuuliza, wewe unataka kitu gani? Kama unataka mke, hawa wangu wanne, chagua mmoja yeyote unaompenda, mchukue yeye, mchukue yeye. Wayutimuna at'ama ala hubbihi, na hizo ndiyo sifa za wacha Mungu, wanawalisha chakula pamoja na kukipenda kile chakula. Chakula unakilisha pamoja unakikipenda wewe, unampa mwenzako, lakini sio chakula kilichobaki, chakula cha ovyo ovyo, wewe ndio una haja nacho ndio unawapa maskini. La, hizo sio katika sifa za waumini. Lakini masahaba walikuwa wakipendeleana wao, mpaka ukisoma katika hadithi kuna sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali ya kuwa yeye ni mgeni pale, yeye ni mgeni wake. Mtume sallam akamtuma kijana mtu, hebu kaangalie kwa wake zangu kuna jambo gani. Kufika kule, kila nyumba anauliza hakupikwi, hakuna chakula. Akifika nyumba ile hakuna chakula. Mtume sallam akasema, ni nani ambaye atamfanya kuwa huyu ni mgeni wake? Akatokea bwana mmoja akasema, mimi ya Rasulullah. Anasema vile lakini hana kitu. Kufika nyumbani amwambia mkewe, una kitu gani hapa ndani ya nyumba? Akasema, mimi sina chochote isipokuwa nina chakula cha mtoto huyu mchanga, ili usiku ikifika taimu ya usiku nimpe chakula. Sahaba yule akafikiria sana, akamwambia mkewe, iko chakula ambacho ni cha mtoto mchanga, mpe huyu mgeni, alafu ikifika usiku akilia, mimi nitambembeleza bembeleza na kumdanganya danganya mpaka asubuhi itakapofika. Mke akatii hilo, akatoa chakula, na hali ikaendelea hivyo hivyo mpaka asubuhi. Allah subhanahu wa ta'ala amletea wahi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kwamba Allah anacheka kwa mtu ambaye hana chakula akamkaribisha mgeni, akampa chakula cha mtoto ambaye ana haja kumpa yule mgeni. Kwa jambo lile Allah subhanahu wa ta'ala limemustaajabisha kwa viumbe kama hawa. Watukufu wa Islam, ndiyo aya wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Watukufu wa Islam, Allah tabarak wa taala vile vile amesema katika aya inayofuata, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Na wale ambao waliokuja baada yake, baada ya masahaba, Yaquluna rabbana, wanasema ewe Bwana wetu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao waliotangulia katika imani, na wala usijalie fi qulubina ghillan, usitujalie katika nyoyo zetu sisi vifundo kwa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu hakika wewe ni rauf tena ni rahim, ni mpole tena ni mwenye huruma sana. Kwa hiyo watukufu Islam, sisi jukumu letu Allah subhanahu wa ta'ala kashatuambia kwenye Qur'an kusema wale ambao watakaokuja baada yetu sisi, yani baada ya masahaba watakaokuja, jukumu lao wao ni kusema rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, e Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao walitangulia kwa imani, ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tutaona ajabu sana ikiwa mtu atakaa katika baraza au katika majalisi mbalimbali akamtukana sahaba, akamtukana Muawiya, akamtukana Uthman, akamtukana Ali bin Abi Talib. Mtu huyu twasema ukafiri kwake uko karibu zaidi kuliko imani. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Watukufu Islam, kama nilivyoeleza katika hutuba yetu ya kwanza kuhusiana na ubora na sifa za masahaba ambazo amezieleza yeye Allah tabarak wa taala kwenye kitabu chake, na sisi wajibu wetu ni kuwaombea dua na kuwaombea maghfira mbele Allah subhanahu wa ta'ala na kujiombea sisi. Na yoyote yule ambaye atakuwa anawatukana watu hawa na kuwasema vibaya mmoja katika masahaba, basi mtu huyu ana dalili za nifaq, mtu huyu ni mnafiq na mtu huyu ni kafir. Ikiwa mtu atamtukana Abu Bakar ni Siddiq, la shaka kwamba amekikosoa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeeleza kwamba kuna masahaba ambao ni ansar au muhajirin, kisha kuna ansar. Tumeona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba muhajirin Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wao pepo na misamaha mbalimbali, kadhalika ansar, na hivyo hivyo ansar. Je, wale ambao sio muhajirin na wala sio ansar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah, na wale ambao walioamini na wakahama na wakapigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minun haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Na wale ambao wameamini na wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wakawapa makazi na wakawanusuru, hao ndio almu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wao wana maghfira na riziki iliyokuwa nzuri. Hapa bado naelezea kuhusiana na muhajirin na ansar, lakini kuna aya nyingine ambayo haizungumzi muhajirin wal ansar, inasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zam darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah tabarak wa ta'ala anasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath, hawawezi kuwa sawa miongoni mwenu kwa wale ambao watakaotoa kabla ya fathu Makka. Ulaika a'zam darajatan, hao wana daraja ya juu zaidi min alladhina anfaqu min ba'd, kuliko wale ambao walijitolea baada ya kufunguliwa Makka. Kwa sababu Hakuna hijra tena baada ya kufunguliwa Maka. La hijrata baada fathi Makka, hakuna hijra baada ya kufunguliwa Makka. Sasa Allah tabarak wa taala anasema kuna wale ambao walijitolea mali zao, walijitolea katika Uislamu kabla Maka kufunguliwa, kwa maana wale ni muhajirin na ansar. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika a'zamu darajatan, hawa wana daraja ya juu, min alladhina anfaqu min ba'd, kuliko wale ambao walijitolea baada ya kufunguliwa Maka. Lakini sikiza Allah tabarak wa taala anaposema wa kullan, na wote wawili, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaandalia pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambao waliyofanya ni mjuzi. Kwa hiyo tunaona kwamba la shaka yoyote atakayekuambia kuhusiana na masahaba mwambie kwamba mbona Allah tabarak wa taala wote kawahidia pepo, pamoja na makosa waliyofanya baadhi yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kullan, na wote wawili hawa, wa'ada Allahu alhusna, Allah tabarak wa taala amewaandalia pepo. Imepokelewa kutoka kwa Amir ibn Sharahil alisema kumwambia Malik, ya Malik, ewe al-Imamu Malik, fudilat al-yahud wan-nasara ala ar-rafidha, wamefadhilishwa mayahudi na manasara juu ya rafidha, juu ya mashia. Kwa maana Amir anamwambia al-Imamu Malik kwamba mayahudi wamefadhilishwa zaidi na manasara wamefadhilishwa zaidi juu ya rafidha, ya mashia. Kwa sababu gani? Kwa mambo fulani. Akasema suhilat alyahud man khair au man khairu ahli millatikum, ni nani mbora wa mila yenu? Mayahudi waliulizwa ni nani mbora nyinyi wa mila zenu, ni nani mbora baada ya mtume wenu, maana yake. Faqala ashabu Musa, wakasema Mayahudi ni wale watu wa Musa ndiyo bora, baada ya nabii wao watu wa Musa ndiyo bora. Wasuilat an-nasara, lakini manasara nao waliulizwa man khairu ahli millatikum, ni nani mbora kwa mila zenu? Faqalu hawariyun, wakasema ni wale wafuasi wa Isa mwana wa Maryam, hao ndio watu bora. Wasuilat, lakini wakaulizwa arrafidha man sharru ahli millatikum, ni nani muovu zaidi wa mila zenu? Faqalu ashabu Muhammad, wakasema ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mashia wanaona kwamba masahaba wa Mtume ni watu waovu sana, kwa sababu wamekula njama wote, hawakumpa khilafa Ali bin Abi Talib. Wao wanavodai kwamba Ali bin Abi Talib yeye ndo anastahiki kuwa khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa masahaba walipokaa kikao na kupiga kura, kura ikamwangukia Abu Bakari ni Siddiq, wao wakasema zile ni njama, zile ni njama. Kwa hiyo wakawa hawana imani na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakasema wote wameritadi isipokuwa watu saba. Wao wenyewe wakaanza kuwataja watu saba hao. Kwa sisi tumeamrishwa kuwatakia istighfar, lakini wao wanawalani. Sisi tumeamrishwa kuwapa maombi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wao fasubuhum, wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa ni viumbe viovu, haifai kuswali nyuma yao, na kila yule ambaye anamtukana sahaba pia haifai kuswali nyuma yake, haifai kuswali nyuma yake. Tukataja hapa kwenye vitabu, mathalan ukisoma vitabu vya kiibadhi kwa mwanachuoni wao mkubwa As-Salim ameeleza ndani ya kitabu chake kumkufurisha Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ibadhi wao wanamkufurisha Ali bin Abi Talib, Mashia wao wanamtukuza Ali bin Abi Talib. Ahli sunnati wal jamaa wanawatukuza masahaba wote. Kadhalika ibadhi wanamtukana Uthman bin Affan, wanasema ni kafir na anastahiki moto, na sisi ahli sunna tunamuadhimisha Uthman na tunaitakidi kwamba Uthman bin Affan Ni katika wale masahaba wanne wa bora, ambayo hiyo ni itikadi ya ahli sunna wote, sisi masalafi na wasiokuwa masalafi, katika ahli bid'a na wengineo. Kila siku katika mimbari zao wanawataja makhulafa wanne na kusema radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, ani Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, an Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, an Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wanasema hivyo katika misikiti yao. Lakini wengine huku sasa kwa ibadhi na baadhi ya mashia wanamtukana Uthman bin Affan, wanamlani na wanasema wanastahiki moto. Sasa mtu kama huyo anayepinga misingi muhimu ambayo iliyotajwa kwenye Qur'an, vipi mtu huyo utamfuata? Vipi mtu huyo utampenda? Vipi tutakukaa naye sehemu moja ukasema Waislamu wote ni kitu kimoja? Leo hii mtu kitukaniwa baba yako uko tayari kupigana na ukasema kwamba ni lazima heshima baba yangu mimi niitetee. Watukufu Waislamu, Al-Imamu Ibn Taymiyyah anasema katika lamia yake, anasema hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu, kuwapenda masahaba wote ndiyo madhehebu yangu, na mapenzi kwa ahlul bait na tawassal na kwa ahlul bait, yani yale mapenzi na tawassalu nayo, tawassul kwa mahaba ya ahlul bait na tawassul kwa mapenzi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kitu kinafaa, ni kitu kinafaa. Hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu wa likullin qadarun ala wa fadailu lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah kwamba walikullihim qadrun ala wa fadail, kila mmoja katika wao ana nafasi na fadhila mbalimbali. Kuna masahaba kila mmoja ana utukufu wake, kuna wengine ni wakali, wengine wakali katika haki, ashidda wala al-kuffar ruhamaa'un bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan. Kadhalika kuna wengine wako tayari wakiambiwa maneno ya Allah wako tayari kujitolea hapo hapo, kama Abu Bakari ni Siddiq alitoa mali yake yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamuuliza, umebakisha nini nyumbani kwako? Akasema, nimembakisha Allah na mtume wake. Nani ataweza katika kipindi kama hiki kujitolea mali yake yote kwa ajili ya Allah? Nani atakayeweza katika kipindi kama hiki? Sahaba amekuja ni mkimbizi, amwambia chagua katika wake ambao unawapenda katika wake wangu, chagua mmoja ukae naye ndio uozeshwe. Hii ilikuwa inaruhusiwa kipindi kile cha kwanza, lakini leo hii nani atakayeweza? Kama hatuanzi kupigana visu, mke ulimuacha tu kwa kupigana visu na mkaolewa na mtu mwingine, isembuse mke ambaye hujamuacha, waambiwe uchague katika hao, na mtu anachagua. Leo hii mtu kidudu, mtu anatokea katika kumtukana sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu unasema sote sisi ni Waislamu. Hatuwezi kukubali jambo hilo. Twaona kwamba mashia wanaambatana na taasisi za BAKWATA na wengineo kuwapiga vita wale ambao wanasema kwamba hawa ni mawahabi. Watukufu Waislamu, kwa kweli habari ni ndefu na mambo ni marefu, na insha Allah tutaendelea nayo kama Khutuba nne kadhaa hivi mpaka pale tutakapoona maslahi yalivyo tutastop. Lakini tumeona kwamba kuna haja msingi huu utengenezwe kwa watu, kwamba huu pia ni msingi muhimu sana, kwa sababu Allah tabarak wa taala ameuelezea msingi huu kwenye Qur'an. Aya nyingi sana zimetaja kuhusiana na masahaba kwamba ni watu wema, watu watukufu, watu kadhaa wameandaliwa pepo kwa juhudi ambazo wamezifanya. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitoka Madina mpaka Tabuk takriban kilomita 800, mtu anakwenda na punda au anakwenda na farasi au mwingine anakwenda na ngamia kwa ajili ya dini. Kilomita 800 anatoka Madina anakwenda zake Tabuk kwa ajili ya kupigana vita. Jua kali, maji ni ya tabu, hakuna miundombinu, watu wanakwenda miezi na kurudi miezi.
Kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Leo hii anakuja mtu tu hajulikani ametoka wapi, baba yake pia hajulikani ni nani, kisha anakuja kumtukana sahaba mtukufu ambaye ameitetea dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, hadithi ni nyingi na mambo mengi, lakini kutoka